Napenda kuwatoa wasiwasi washabiki na wadau wa boxing wanaonifuatilia, wapuuze hizo taarifa zinazoenea kwenye mitandao. Shuka renki na kupanda renki ni vitu vya kawaida sana, na mwanzo nilikuwa na ugumu wa kuyahisi maumivu hayo wakati niko Afrika. Huku nilipo kila kitu kinatokea huko kwenye boxing, au watu wa boxing renki wako huku na kila kitu, na niko katika kazi na watu sahihi ambao wanaifahamu boxing kuliko ninavyoifahamu mimi na nyie ambao mnaniangalia nyuma yangu. Ajabu sana hizo local TV ambazo zina publish mambo hawayajui, yani wanaiongelea kushuka renki kwangu kama nimepoteza mzazi mwingine. Punguzeni payo bwana, msifanye vitu kwa miemko, vitu haviendi hivyo. Huku sio Tanzania jamani, kwamba maboksa wenu wanaweza kupigana ngumi Jumapili na Jumatatu. Vitu haviendi hivyo, na watu wa huku hawafanyi vitu kwa mihemko. Kwa hiyo niko na watu sahihi sana, najua ninachofanya na sikuja kupiga picha wala sikuja pikniki huko. Boxrec wanishushe renki wanifute, lakini tayari kuna watu wameinvest kwangu ambao tumefanya kazi au tunafanya kazi kupitia boxing na sio kuimba mziki na sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo unapigania kilichonileta, sikuja kupiga picha. Sifikiri kama kuna mwandishi atakuwa na uchungu wa ninachokipitia zaidi yangu mimi mpaka kuwa hapa. Kwa hiyo punguzeni payo payo, msiongee vitu ambavyo mnahisi tu. Nafikiri labda ni kwa sababu na muda mrefu sijaongea na mwandishi wa habari yoyote, kwa hiyo mnabaki kuhisi au kubuni, hamjui uhalisia wa mambo. Millard Ayo ni mtu naongea naye karibu sana. Ikitokea fight ata post yeye, oneni kwa Millard. Azam TV, DSTV ambaye ataweka hela kwetu ndo litaonyeshwa pambano. Siwezi kupigana huku kama niko chochoroni. Mimi natakiwa kulipa kwa pay per view. Siwezi kupigana kama nimekuja tu kimchongo. Yaani niko hapa kwamba nchi inajua niko hapa kwa sababu gani, na nilokuwa nao hapa wanajua niko hapa kwa sababu gani. Kwa hiyo hizo local media, sijui Muga Junior Online TV, Minali Online TV, Mwakinyo Online TV,